Mechi hii kusema kweli ilikuwa katika ratiba yetu imeonyesha kwamba inachezwa usiku saa 1. Lakini kwa bahati mbaya sana taarifa kwenda kwa Azam TV ilikwenda kitofauti. Haikuwa taarifa ya mdomo, ilikuwa ni taarifa ya barua kabisa ambayo inatoka board. Hii imeleta mtafaruku kiasi kwa sababu imepelekea mpaka watu kuongea mambo ambayo hakupaswa, hasa wachezaji wameongea kwa jazba sana, wakionyesha kukerwa kwao na mabadiliko ya ratiba. Kwa hakika huwa sisi tukibadilisha ratiba tunawasiliana na uongozi kwa maana ya mwenyekiti au katibu. Hili lilifanyika hivyo, lakini lilifanyika katika hali ambayo moja kwa moja ilikuwa ni makosa upande wetu wa bodi, kwa sababu kiungwana, kusema kweli, mtu ukifanya makosa ni lazima useme kwamba umekosea. Na ninasimama hapa kama mwenyekiti, si kwamba mimi ndio nimekosea, lakini watendaji wangu ndio wamekosea. Na kama watendaji wangu wamekosea, basi mimi nawajibika moja kwa moja katika hilo. Lakini naliangalia na wajibikaji. Kwa hiyo mtendaji wetu alikosea kuandika barua ya kusema kwamba mechi inachezwa saa 10, wakati hapo hapo aliziambia klabu zinachezwa saa 1. Hili ni kosa kusema kweli la kiufundi. Ingawaje tunaweza tukasema kwamba ni kosa la kibinadamu, lakini yako makosa mengi yanatokea namna hii, mengine ambayo yanakuwa katika upeo wetu wenyewe wa bodi, lakini mengine yanajitokeza sana mpaka kwa wadau, na hili limekuwa ni kosa kubwa, sisi tunaliona na hatuwezi kuliachia hivi hivi, kwa sababu kuna watu wengine watawajibika hapa ya. Kuna kama mchezaji ameiongelea vibaya sana hiyo siku, ameiongelea vibaya sana ratiba, na yeye amesahau kwamba tunazo kanuni ambazo zinawabana watu kuongelea ovyo marefari, kuongelea ovyo bodi na kuongelea ovyo viongozi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba alikuwa na jazba baada ya mchezo na kukosa matokeo, lakini pia haihalalishi yeye kuweza kuongea vitu ambavyo vinauharibu mchezo wetu. Kwa hiyo hili tutalishughulikia kwa kamati husika, na si yeye peke yake, kuna viongozi wengine wameweza kuongea ovyo, si kwa swala hili tu. Masuala haya ya baada ya mpira kuisha, mtu anaongea kukondem ratiba, anaongea kukondem referee, ambalo kusema kweli ni kosa. Kwa ajili hiyo hawa wengine wote watashughulikiwa na kamati yetu ya masaa 72. Lakini hapa nililokuja kulisemea ni kwamba kosa la mchezo wa JKT na Azam limefanywa na ofisa wetu wa ligi kwa kutoa barua ambazo zina utatanishi, na kama ni ofisa wetu wa ligi, kwa hiyo ninao mamlaka kabisa ya kuweza kumshughulikia kinidhamu. Kwa ajili hiyo ofisa wetu Joel ambaye amefanya kazi na sisi vizuri sana kwa muda mrefu, tumeona kwamba tumsimamishe kwa muda wa miezi 2 wakati bodi inatafakari nini zaidi cha kufanya, na wakati tunampa na yeye nafasi ya kujitafakari kwamba anaweza kuitumikia bodi hii tena kwa weledi au anaona kwamba hapo ndipo ulipofikia uwezo wake. Kwa hiyo badala ya sisi kuwahukumu wengine ambao wamekwazwa na matokeo ya makosa hayo, basi na sisi pia tunachukua jukumu la kumwadabisha ofisa wetu ili iwe ni fundisho kwa wengine kwamba wawe makini wakati wanapotoa taarifa zao, kwa sababu kuchafuka kwa bodi ni kuchafuka kwa rais wa TFF, ni kuchafuka kwa mwenyekiti wa bodi, ni kuchafuka kwa CEO wa bodi.